Champez ukisikia 10 million strong ndo hii sasa eh. Wa duniani tulifika tukatulia, alafu wale wa binguni wakafika pia namna hii wakatulia eh. Mkarabati and above. Hapa ni Uasin Gishu County, Eldoret. Huko ndani mahali inaitwa Flux. Flux. Sherehe moja babu kubwa, tulienda kuchanga. Ilikuwa kuchanga kweli ama kusherekea? Tulikuwa tunasherekea na tuna appreciate talent. Na hii mwaliko tulipokea kwa none other than the youngest MC in the Rift Valley, MC Malot. Yeye ndiye alitualika hapa. Unaangalia wakubwa wote walikuwa ndani ya nyumba. Unaona Kendagor aka mwalimu mwenyewe, mwalimu mkuu, alafu mama yao alikuwa ndani ya nyumba. Nakwambia ilikuwa moto. Angalia Statue Man alikuwa na, alafu huyu ndo MC mwenyewe Malot. Superstar mwenyewe hapa aliingiza akawakilisha kabisa. Na ukisikia Kale Nation jua wakimbiaji hawezi kosekana kwa nyumba, ndio hao. Alafu finally mzee mzima wa Uasin Gishu number 1 alikaribishwa ndani ya nyumba na muziki mmoja moto chonjo is maradat that. Mimi sherehe hapa ilikuwa imeshika eh. Angalia Koti Moja. Amichonjo. Anyway, Koti alileta salamu kutoka rais. Wacha tusikie.
Amekuja na pesa ya rais, pesa ya mwenyewe. Barabara moja ya rais, 500, 600, 700, 800, 900, milioni 1.
Nikizunguka ndani ya sherehe namna hii namna hii nikapatana na Opayo, msanii wa Sudi mwenyewe wa Ohangla.
500,
Msanii wa Sudi alitoa 200,000, 200,000 mara moja.
200,000,
Watu wako na pesa hapa nje.
500, asante. Shilingi 1,000. Ehe, 200,000 kutoka kwa Wizi.
By the time tulikuwa tunagusiwa mlima na Vicky Briliance, tulikuwa tumechanga 10 million strong. We, shilingi ya Kenya. Hii ndio unasikianga mabunjan, mabunjan.